Leo umekuwa wapi?
Mi nimetokea kazi.
Hizi ndo hizi text zinaonya. Shut up. Ndo hizi text zinasemaje?
Huyu jamaa huyu mwenye huyu mwenye umepatana na yeye huyu ni shetani.
Umekuwa wapi? Umekuwa wapi leo ukisema nani ulikuwa unataka kumtumia fare boda?
Mi nimekuwa kazi.
Inafanya tabia mbaya kwa
Hapana babe, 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 babe.
Yaani mimi nashinda kila saa napiga goti chini naambia Mungu saidia mume wangu abadilike akuje church. Kumbe uko kwa ufala.
Hii simu
Unaleta wasichana kila siku kwa nyumba yangu.
hii aka babe, babe,
Mbona una mimi niko church na kuombea na wewe pia uko kwa nyumba unaomba.
babe, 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 si utulie usikie.
Niachilie, usinishike, usinishike.
Si utulie usikie. Mimi Diana simjui.
Nimekuambia usinishike.
Ambia mbona unamwamini?
bro, si umuelezee bro. Unajua bro,
Babe, mbona unamwamini?
Yaani hizi siku zote bebe ulikuwa unanidanganya.
Kama unamwamini basi enda basi.
Yaani hizi siku zote like
Muongee naye. Muongee naye basi. Muongee naye.
so bro, wewe unafanya mambo
kuja hapa uniambie Diana ni
Muongee naye, muongee naye, muongee naye.
Guys, welcome to Kito Smart KE TV na manzee tunaanza picha letu wakati ambapo tunaona watu wawili wanakuja. Acha nipitie mbele baba, hawa wasinipite eh? Ya, na wako wengi, sijui nitakuta aje hawa. Nataka niwaongeleshe kidogo, tulikuwa tumesubaa subaa, lakini najua direct naye amewamulika kuwamulika. Sasa ni ayayayaya, nimekuja nikasema niwaongeleshe kidogo. Kwa majina naitwa Kito, natembeanga mitaa, tunapiga na watu story. Nimetokea huku nikaona watu wanakuja hivi, nikasema hey, let me hijack them na labda tupige story kidogo. Naitwa Kito, natoka hii maeneo. Napenda kusimamisha watu wawili ambao wanatembea, but mostly I like ladies and a gentlemen, ndo nasimamishanga. Nimeona wale ni wanaume peke yao, nikaona wacha nitag hawa wa nyuma. Bro, naitwa Kito, naitwa nani?
Naitwa Weldon Ruto.
Walton Ruto.
Weldon Ruto. Yes.
Walai niko na Ruto leo. Asante. Bro, toa kitu. Wewe unasemaje? One term ama two term?
Ah, mimi ni tutam.
Two term.
Mimi ni tutam.
Ruto mwenyewe. Niko na Ruto le what?
Weldon Ruto.
Walton Ruto.
Yes.
Walai leo nimepata Ruto na nami naomba Mungu mambo yafanyike. How are you?
I'm good.
Miss Ruto.
Yes.
Unaitwa nani?
Ruth.
Ruth Ruto.
Yeah.
Ayayayaya. Bro, mimi niko na kamera hapa. Let me be open kumeet family ya president hapa. Niko na kamera hapa. Na mimi nataka familia ya Ruto labda iweze kusalimia kamera yetu. Ndio niwaambie nafanyanga nini. Mr. Ruto, usikatae. Si ni kweli? Niko na Ruto hapa na mpaka president anapewa mic kwa uzuri, si ndio?
Yes.
President anapewa mic kwa uzuri na first lady pia apewe mic kwa uzuri. Hii ni kamera yetu. Unasema tu hivi masalimia wananchi.
Hello.
Hello guys.
Unaitwa nani?
Naitwa Weldon Ruto.
Ruto.
Yes.
Na wewe?
Naitwa Ruth.
Ruto.
Ruth.
Ruth Ruto. Mimi nishakupea Ruth Ruto.
Yes.
First lady. How are you?
I'm good.
Bro, mnaenda wapi?
Si tumetokea church. So ndio tunaelekea nyumbani.
Mimi nimetokea pale nikawaona kidogo, nikasema nikuje niwapate kidogo hivi. Nimeona mkikuja mkiwa mmeshikana mikono mkitembea. Na mimi napenda kuongelesha watu wawili ambao wanapenda kutembea wakiongeleshana.
Yes. Yes.
Na sasa mimi niko hapa kwa siku yangu ya leo eh? Na hii barabara iko fertile sana. Hii barabara iko fertile, lakini nitadili na wenye niko nao. So na wale wanakuja wawili kama hao, napenda kuongelesha wawili kama hao. Ndio sasa nimepatana na nyinyi.
Yes.
So mimi nafanyanga challenge za YouTube, nauliza watu maswali, tunapiga story na tunajuana.
Yes.
Sasa ni bro, tuanze na nyinyi ama tumalizane na hao kwanza?
Poa poa. Malizana nao.
Alafu nyinyi mnarudi. Baada amekushika mkono haraka akasema twende babe, twende. So mmekuwa kwa mahusiano muda upi ndugu yangu?
Nimekuwa na mahusiano kwa more than 3 years.
More than 3 years.
Yes.
How is the relationship now?
Relationship iko sawa, hatujai kosana. Inaendelea vizuri. Hatujai gombana gombana. Sisi ni my wife ni mtu wa Mungu.
Umeokoka?
Ndiyo kabisa.
Wewe ni nani sasa? Hata kusimama kunaonyesha. Wanasemanga tazama matendo, matendo kwa mcha. Tuimbie wimbo tu kidogo.
Matendo, tazama matendo, haleluya, matendo, tazama matendo.
Tazama matendo
Utanitambua ukitaka kuhubiri.
Utanitambuaje kama nimeokoka?
Hey.
tambuaje kama
Utanitambuaje kama ninamheshimu Mungu?
Hey.
Utanitambuaje kama nimeokoka?
umeokoka?
Utanitambuaje kama nimemheshimu
Tambuaje kama
Ni Mungu tendo, tazama matendo Baba.
Baba? Matendo, tazama matendo, matendo, Tazama matendo,
Nasema matendo ba.
Utanitambua.
tambuaje?
Wewe ukiangalia wa madirectors wangu kwa matendo, wameokoka ama bado? Kwa matendo, angalia matendo.
Nikiangalia
Huyu wa katikati.
huyu wa katikati hapana.
Huyu wa katikati hapana, mwenye ameinama.
Hamna kabisa. Huyo huyo anakaa kamjanja kidogo.
Hamna. Unaona kama mjanja ameinama. Atuachane na wa mwisho. Wa mwisho naye ndio mbaya kabisa. Huyo utasema tu huyo naye atachokoka. So, mmetoka kanisani.
Yeah.
Bwana asifiwe.
Mimi nimetoka nilikuwa nime shughuli zangu. Unajua mi huyu ndio ametoka church.
Ni ametoka church. Uendangi church ndugu?
Sienda, mi nafanyaga kazi from Monday to Sunday.
To Sunday. So umetokea wapi?
Yes. Mi amenipip simu akanipi nimchukue tukiingia kwa nyumba.
Umchukue mkiingia kwa nyumba. Bro, nataka to save a lot of time. Mimi siendangi sana na mimi na oe nafanyanga na challenges ni kama zipi?
Yes. Yes.
Mama anaenda church, wewe uendi. How do you normally feel? Mama anaenda church na wewe uendi. How do you normally feel?
Unajua kulingana na kazi yenye nafanya inabidi wife aelewe. Juu unajua kazi muhimu. Juu hiyo ndio inatulisha na inalipa nyumba. So nisipojituma
So wewe unajituma kushughulikia wewe ukiwa church, how do you normally do bwanaka hajaenda church? How do you normally take it as a woman? Eh? Unafanyaje?
Kwa kweli mimi kwenda kanisani na mume wangu yuko kwa nyumba huwa inani affect kidogo kwa sababu tukipatana huwa tunaambiwa tuwe mwili mmoja, one body one spirit, kitu kimoja. So mi huwa namuombea tu abadilike na pia siku moja akaniunge tuwe pamoja mle kanisani.
Akakuunga. Lakini but pia unamuelewa sio kupenda kwake.
Namuelewa maana anaenda kanisa, anaenda kazini Monday to Sunday, kila siku ni kazi. Sasa huwa namuelewa tu, namuombea pia
But wewe unamuombea. Mwambie Mungu, bwanangu penye yako. Labda siku moja pia mimi nikikaa hapa nitamani kumuona.
ya licha ya kutafuta, naye pia akapate muda akuje kanisani.
Kanisani wewe ni nani sasa?
Mimi na deal na vitu za praise and worship, I'm a leader there, na pia nashughulikia watoto wa Sunday school, kuwafunza, kuwaelekeza mambo kama hayo.
Praise and worship ni manyimbo za kumtukuza Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Tupe moja. Tupe moja sasa.
Nitakuwa nadanganya nikisema ni mimi, ila ni nguvu zako Bwana zimeniwezesha. Nitakuwa nadanganya nikisema ni mimi, ila ni nguvu zako Bwana zimeniwezesha.
Yes. Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Bwana asifiwe tena.
Amen.
Amen.
Yeah, sasa wewe ni msanii.
Ndio
Nimeona una sauti ya uimbi, ya uimbaji.
kabisa, ndio.
Wewe ni msanii? Umeitoa wimbo? Inajiitaje?
Inaitwa Anaweza Mwenye Mamlaka.
Uko na YouTube channel?
Ninayo.
Ambia watu waende kusubscribe. Niko na mafans hapa. Ambia waende kusubscribe.
Hey fans, hey guys. Naitwa Ruth Ashuma pale YouTube. Nina nyimbo zangu. Unaweza enda pale usubscribe, ulike na pia ushare kwa watu wengine. Na ukifanya hivyo nitashukuru.
Unasema wimbo wako inaitwaje?
Anaweza Mwenye Mamlaka.
Anaweza. Tuimbie hiyo wimbo kidogo sasa. Leo ni kuimba tu huku tu. Ningekukujia na gitaa ni tiri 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 tiri. Twende sasa. Twende sasa.
Anaweza Jehova mwenye mamlaka. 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 Anaweza Jehova mwenye mamlaka.
Yehova mwenye mamlaka anaweza, Yehova mwenye mamlaka anaweza, Yehova mwenye mamlaka.
Anaweza Jehova mwenye mamlaka. Anaweza Jehova mwenye mamlaka. Ewe Mungu wangu, nakutazamia wewe, uniokoe na yote yapitayo kwangu. Ni rehemu Baba, nisaidie. Naomba imani unijenge kwenye mwamba, nisitingizike Baba, uniongoze. Niwe kama mti kando kando ya mto, Baba, kando kando ya mto. Anaweza Jehova mwenye mamlaka.
Hapo sasa. Roho itakushika. Roho itakushika. So tutulie hapo. Tulie hapo. Do you normally support your wife?
Of course.
Unamsupport na nini? Kwa upande wa uimbaji. Kuna subscribers wangapi?
There are around 546.
546.
Yeah.
My true fan and my true people, if you are watching this video, if you are watching, let's reach her 1000 subscribers. Tafadhali subscribe, subscribe kwa channel. Inajiitaje?
Ruth Ashuma.
Ruth Ashuma. Nami na make sure nimekuwekea link kwa community. Na kuwekea na they will subscribe. They will follow you, they will help you.
Thank you.
Hiyo nayo nakuwekea na naweka na hii wimbo ameimba Mamlaka. Si ni kweli?
Asante.
Sasa mkiishi hivi, mko na mtoto labda?
Mtoto bado hatujapata.
Hamjapata, but you are in a process. Eh?
Yeah.
Yes.
So how do you normally, bro? Mbona kitu kilichofanya hamjapata mtoto mapema ni nini?
Ni tuna kujipanga tu. Unajua hii maisha ya saa hii hufai kukimbilia.
Ufai kukimbilia.
Yes.
Ni kutulia. Hutaki kuwa na haraka. So mnaaminiana.
Hutaki kuwa na Yes.
Wazazi wanawajua?
Yeah.
Yes.
Wanajua.
Wazazi wanawajua.
Yeah.
So challenges ni kama zipi kwa nyinyi wawili za ndoa? Kama mko na challenges hivi ama hamna challenges?
Kwa saa hii mahali naweza kuambia bibi yangu tumekaa naye 3 years na hatujai pata any challenge kuchitiana nini.
Kazi tuna church mambo iko.
Kazi na church, Wazazi wanatujua.
Wazazi wanawajua.
Hatujai hata kurofana kwa nyumba nini. Hivi.
Okay, so bro, lakini unashikanga simu yake?
Yake nakuwaga naye.
Na wewe unashikanga simu yake?
Huwa anashika yangu, huwa anampea.
Yeah, huwa anashika.
So unaweza shuku bwanako anakucheat labda venye aendi church, labda unaweza kuwa unamshuku anakucheat ama huwezi shuku bwanako?
Hapana, namwamini.
Unamwamini.
Ndio.
Unaweza shuku mke wako kulingana na venye ameokoka?
Hapana, siwezi mshuku.
Huwezi mshuku. So, Unaamini mke wako.
Namwamini kabisa. Yes.
Nothing bad is there. Unamwamini 100%.
Yes.
Yeah.
Unaamini bwanako.
Yeah, namwamini.
So sasa bro, nikakwambia uchukue simu yako upee mke wako, utampea?
Na nitampea juu kulingana na venye namwamini, siwezi kataa kumpea.
Fanya hivyo umpe. Unajua watu wanasemanga hawezi, bro, mnaamini umpe simu yako. Tumalize hii kitu pia, masaa inaenda, tumalize one sisi tuende. Hebu mpe hiyo simu tuone bro. Simu yako. Bro, unatoa na uoga sana. Unashuku mke wako? Unajishuku ama?
Hapana, hapana.
Unajishuku?
Kuna kitu nataka.
Lakini usidelete kitu, si ndio bro?
Okay.
Mupee tu kwanza. Hata sijasema unlock. Usha unlock?
Hapana, sija unlock.
Okay, shika hii. Wewe nayo shika hii. Bro, mimi naitwa Kito. And I normally tuna checking watu venye watu wanakaa kwa ndoa. Na nimekuwa straight to the point, reason being nataka to save time. Sio kweli?
Ndio.
Masaa pia imeenda na sijaona kama nyinyi mnaweza kuwa mna cheat. This is the only test yenye nimefanya kwa muda mfupi. Sijaifanya test kwa hizi madakika, hata mafans wanajua hii nayo umetupea fupi. Hii nayo umetupea fupi sababu I'm trying nikijua nyamna. Sijaipatana na mtu ameokoka hivi.
Yes.
Kwa ndoto zako unatamani kuwa nani kwa maisha kulingana na kumtumikia Mwenyezi Mungu? Unatamani kuwa nani?
Ndoto zangu ni hizi. Natamani niende niwe viwango vingine
Uvuke maviwango zingine
kabisa, yani niwe juu, na pia Mungu anipe ile neema ya kumtumikia zaidi.
Neema kubwa Mwenyezi Mungu.
Yeah.
Yeah. So mi ndawapea kila mtu dakika moja moja, labda nikupee dakika moja, uambie mama baba neno safi tamu, kwa nini unampenda? Usiniambie mimi mbona unampenda, na labda kuna mahali anakukosea, umwambie mume wangu hapo unanikoseanga hivi na hivi, lakini mimi sipendi hivi na hivi. Yani it's like mcorrect kwa kamera kenye wewe upendi. Umenisikiza?
Ndio.
Kuna kitu upendi kutoka kwake. Labda kuna mahali unayemkosea na ukatamani kumwomba msamaha na hukumuomba. Bro, pia wewe labda kuna kitu upendi na mke wako anafanya. This is the time unaweza mwambia mke wangu, mimi sipendi hii na hii, na sipendi ukifanya hivi na sipendi ukifanya hivi. Yaani mwambie kenye wewe upendi kutoka kwake, na wewe umwambie kenye wewe upendi, na kama kuna mahali pa kumcorrect, mcorrect. Unafanyanga hii na hii na mimi sipendi. Umenisikiza? Na kama kuna mahali umemkosea, is the right time unaweza muomba msamaha. Then from there we come here, mimi namalizana na hizi simu, mimi nawarelease mnaenda. Nimewapea kila mtu dakika moja moja. Usisahau na wewe usisahau chochote. Niko tu hapo nikimaliza, mimi nipite na hizi simu tu. Nani ataanza?
Ladies first.
Anza haraka haraka. Anza haraka haraka. Anza haraka.
Okay, babe, my husband.
Yes.
Mimi nakupenda.
Yes.
Nilikupenda na roho yangu moja.
Yes.
Naomba tu Mungu atuzidishie tukae na amani na upendo wake uzidi kuwa pamoja nasi.
Yes.
Na pia kama kuna mahali popote nimewahi kukosea tangu tuanze, mi naomba tu nisamee. Pia hii kukaa church, kushinda church, maybe unaweza ona sinanga time yako, naomba tu nisamee, lakini what I can tell you, I love you so much.
Even me babe, mahali tumetoka na wewe, nakupenda sana.
Yenyewe unipeagi time. Juu Sunday unaenda unafika jioni. Sasa ile na hiyo time yenye maybe Sunday unafika na mi natoka, badala unipee time hata tukae kidogo, unaanza kuwa busy. So utarekebisha hapo babe.
Okay, nitarekebisha.
hapo ndio Hapo unafaa urekebishe.
Okay, love you.
I love you much, so much.
Umemaliza? Yes, Bwana asifiwe.
Amen.
Hata Biblia inasema. Biblia inasema aje? Hata kondoo umtoe kwa zizi, kondoo umtoe kwa kondoo, punda, wakati ambapo punda anaanguka kwa shimo, umtoe ndio uende wapi? Na sio wote wanaomuita Bwana Bwana wataona ufalme wa mbinguni.
ndio wataenda Yes.
Watu wengine sasa, wacha niwahubirie kidogo. Watu wengine wanajificha katika ndani ya church ndio wafanye mambo mabaya. Unajua kuna watu hawaendangi church lakini si rahisi watende dhambi.
Ni ukweli.
Lakini kuna wale sasa wanaendanga kanisa kila siku, ameenda lakini ameacha mikwaso huko nyuma. Bro, maijua kitu kama hiyo.
Yeah.
So watu wengi wanajificha katika jina la Yesu. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe tena ndugu yangu.
Amen.
Bro, umeokoka?
Sijaokoka juu naenda kazi.
Bro, wewe nakushtua na neno la Mwenyezi Mungu. Namshtua na neno la Mwenyezi Mungu jamaa.
Atabadilika tu.
Atabadilika tu.
Bibi ananiombea.
Muombee sana abadilike. Hii ni ya nani? Wewe venye umeimba praise and worship tuanze na yako. Unajua unaweza tuangushe hapa na praise and worship, tupigie praise and worship hapa. Alafu ipatikane ni wewe ndio una cheat. Tuwekee password haraka haraka tufukuze bwana hapa. Ndugu yangu, tunataka tu hii ni ya nani? Ni yako.
Hii ni yangu.
So tutafanya hivi. Tutakufukuza hapa. Enda usimame pale haraka haraka tumalize. Wewe sio wewe, ni yeye.
Mimi.
Tumsengenye, tusengenye mke wako. Umemsave nani?
Babe.
Beba. Bro, unasikia jokes ya babe.
Nasikia.
Oh, kwani hizi mnafaa kuishika aje? Oh, naishika hivi.
Yes.
Nataka tuangalie vizuri vizuri kidogo tuone kama kuna mahali huyu mke wako anakucheat ama hakucheat. Una plan kumuoa lini ama una plan kumpea mimba lini sasa?
Nilikuwa nataka nijipange. Najua mwanaume ni kujipanga kwanza, huwezi kimbilia kuzaa mtoto.
Na ukapata na kucheat?
Nikipata akinicheat. Si unajua dawa ya kucheat ni gani?
Ni gani bro?
Dawa ya kucheat. Nikipata akinicheat, dawa ya kucheat ni kucheat.
Pia utacheat. Did for that is a fair game. Akicheat una cheat. Sawa, tuangalie kama ana cheat. Tuko hapa tumeingia kwa WhatsApp. Hapa sioni kitu. Wamama wote tupatane Jumatano kwa Mama Priscilla. Nika group fulani hapa, wamama wote tupatane Jumatano kwa Mama Priscilla, hiyo tuachane nayo. Tuko hapa na Reverend Samuel. Bwana asifiwe, mtumishi wa Mungu. Nilikuwa naulizia next weekend watu wanapatana wapi Jumamosi, sababu mlisema Jumapili kuna mchango ya kuongezea mabati ya kanisa. Unaona kitu kingine?
Hakuna. Hiyo ni watu tu wa kanisa.
Hapa hivi Mama Nelima amesema, Mama Nelima ametaka tuanzie kwake Wednesday ndo tu. Hakuna kitu ya maana hapa bro.
Lakini bibi, kulingana venye namwamini bibi yangu.
Hata mimi sioni kitu hapa.
Sidhani akinicheat.
Sioni kitu hapa.
Hawezi ni cheat.
Bro, sioni kitu hapa.
Mahali tumetoka na bibi yangu hizo miaka yenye tumekaa, hajai ni cheat.
Hajai kucheat.
Hajai.
Na huwezi mshuku, si ndio?
Na siwezi mshuku.
Bro, angalia tuone kama kuna kitu hapa. Wewe mwenyewe angalia tuone kama kuna kitu.
Lakini hii simu niliangalia asubuhi, huwa napitia pitia. Unajua kila mwanaume lazima ukuwe na simu ya bibi hapa karibu.
So hujaiona hapa kitu kibaya?
Sijaiona kitu, na simu tena haijaipigwa. Akipigiwa huwa vitu za kanisa, Vitu naona hapa ni vitu za kanisa tu peke yake.
vitu za kanisa tu, vitu nomo nomo.
Yeah.
Sawa. So kuna kitu hapo mbaya hapa.
Hakuna.
Lakini uko sure, mbona uendangi church? Nielezee tu bro. Why are you, mbona uendi church?
Unajua mimi kazi yenye nafanya from Monday mpaka Sunday.
Mpaka Sunday.
So mpaka Sunday. So unaona kitu nafunga Sunday, nafunga kitu saa 10.
Saa 10.
So siwezi manage kwenda kanisa.
So uendangi, hiyo ndio inafanya usiende church.
Eh, hiyo ndio inanifanya nisiende kanisa, lakini bibi huwa ananiweka kwa maombi. Yes.
So sasa umetokea wapi?
Sasa hii juu bibi yangu huwa anachelewa Kutoka church jioni juu ya yeye ni leader wa
kutoka church. So leo leader wa praise and worship.
Yeah.
Na anajua kuimba bado.
Na anajua kuimba. So akanipip simu akaniambia, "Babe, nikujie."
Ukamkujia.
Nikamkujia.
Sawa.
Ndio maana tumepatana na wewe hapa tukitokea.
Sawa, kuna shida. Madam kuja.
Huyu hata hana ubaya. She's very clean.
Yes.
Sasa sijai sanitize mtu mclean hivyo. Hapa ningeekelewa zawadi mungenikula, ndio sijataka kuwekelea. Hata hapa ningeekelewa zawadi mungenikula vibaya sana. Sasa nyinyi hata hakuna zawadi nawapea sababu hatujaagree niwapee zawadi, si ndio? Shika simu yako. Hii ni yangu. So bro, wewe nayo tuwekee password haraka haraka. Tupite nayo teketeke tuangalie mambo venye yatakuwa. Na wewe pia tuwekee tu na unaenda kusimama pale. Tuwekee tu fast fast. Na uende usimame pale. Tupite nayo. Yes, umemsave nani?
Sweetheart.
Sweetheart, how are you?
I'm good.
Mwimbaji. Umeseviwa sweetheart, eh? Hii ni jina yako. Hii ni namba yako, si ndio?
Ni yangu.
Namba yako. Bwanako ako na simu mzuri. Sawa, tupite nayo haraka haraka. Kwa zenye amepiga mingi leo na demu anajiita Sara. Demu amepiga, mtu amepigia simu sana. Amepigia sana Diana. Diana wameongea, nataka waangalie vizuri. Waliongea na Diana saa ngapi?
Saa 2.
Na dakika ngapi?
59.
Wakaongea Diana na Diana saa ngapi?
Saa 3 na 15.
Wakaongea Diana saa ngapi?
Saa 3 na 23.
Wakaongea na Diana na saa ngapi?
Saa 3 na 27.
Wakaongea na Diana na saa ngapi?
Saa 4 na nusu.
Saa 4 na nusu na mpaka saa?
Saa 5 na nusu.
Wameongea na Diana. Na labda hapa kwa Diana tu kwa wameongea sana. Acha tuangalie Diana wameongeleshana. Tunaangalianga tu vitu ndogo ndogo kama hizo. Na ukisikia kuna kitu inakusumbua, kuna kitu fishy, muite tumwambie, "Babe, come and see this, this and this. What is not this happening? What is wrong about this one and that one?" Si ni kweli?
Yeah.
Don't fear your husband. By the way, umeokoka na Yesu ni Bwana.
Amen.
So, tukuje nalo hapa hivi. Tuangalie tu hapo kwa Diana. Ameuliza Diana, kuna kitu. Ameuliza Diana, "Kwani unakuja saa ngapi?" Ni za leo tu, hata sijaenda mbali, yenye nimeopen. "Unakuja saa ngapi? Nishakutumia fare, uniambie tu unakuja. Mbona leo umechelewa kufika?" Diana akamwambia, "Niko kwa stage, wewe nao kuwa mpole. Mbona uko na pupa hivyo? Niko tu hapa kwa stage nafika. So nichukue bike utalipa ama kwa sababu inaonekana uko na haraka?" Akamwambia, "It's okay. Chukua bike nitalipa, but si unajua mi by saa 10 yafaa nikuwe nimekutoa kwa sababu nilikuambia mahali naenda." Akamuuliza, "Kwani babe, mbona leo unataka, kwani leo si uliniambia leo unanipeleka out, mbona leo unataka tushinda hapo kwako?" Akamwambia, "Leo nataka ukuje kwa nyumba sababu pia mi natamani leo unipee hata mechi kidogo sababu niko na kutu, ndo next Sunday nikupeleke mahali nitakupeleka." Diana akamuuliza, "Uko sure leo tutakulana?" Akamwambia, "Mbona tusikulane na wewe ni wangu?" Akamuuliza, "Ni sawa, but mimi hukushuku, wewe hauna mke?" Akamwambia, "Mimi sina mke, lakini nilikuwa na bibi, lakini tulikosana akaenda kwao." Diana akamwambia, "But naona mkirudiana, sababu hiyo nyumba iko na vitu za mwanamke. Kama mngekosana kabisa, angekuwa ametoa vitu zake." Huyu akamjibu aje, "Hatuwezi rudiana, hata alikuwa ameniambia jana yafaa atumanishe watu wa kwao wakuje wabebe hizi vitu, hata mimi hizi vitu pia zinanibore." Diana akamwambia, "Mi nakuja leo, nitakupea kila kitu unataka, but next time nikirudi kwa hiyo nyumba nipate vitu za huyo mwanamke wako, jua tutakosana." Akamwambia, "I promise you babe, next week hautapata vitu za huyu mwanamke." Akamwambia, "Hata last Sunday uliniambia hivyo tukiwa hapo kwako, ukaniambia hazitakuwa, but still nikazipata. Pia leo next Sunday nikikuja nipate vitu za mwanamke kwa nyumba yako, kusema ukweli tutakosana. Mimi sitadate mtu mwenye najua ananicheat na najipendekeza kukuja kwake, sababu sitaki kuchomwa na maji moto."
What?
Umesikiza?
What?
So wewe ulienda church?
Every Sunday. Kai, kai, kai.
So huyu demu alikuwa kwa nyumba yako last Sunday na pia leo amekuwa kwa hiyo nyumba. Umenisikiza? So leo amekuwa kwako na pia last Sunday alikuwa kwa hiyo nyumba. Umenielewa?
Hey, kai, yani hii mambo yote surely.
Huyu ni jamaa mmeoana?
Tumeoana, like seriously.
Mmeishi na yeye muda upi?
Miaka 3.
So Diana ni, yafaa tu umuulize Diana ni nani, sababu ni kama anakulana na Diana sana. Haya, hapa nimekutumia 2,000 umepata. Akamwambia mshahara wetu tuliwekewa jana but ilikuwa kidogo, so hiyo 2,000 itakusaidia. Akamwambia it's okay, itanisaidia. So huyu jamaa haendangi kazi Sunday. Sidhani. That is very lie.
Sunday she is investing in ladies. So labda tu muite umuulize Diana ni nani. Muulize tu Diana ni nani.
Kai, babe. Ebu kuja, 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 kuja.
Nini babe?
Nikuulize.
Yes.
Diana ni nani kwa simu yako?
Diana ni mfanyakazi.
Diana ni nani? Ebu kwanza, who is Diana? Diana ni nani?
Diana amefanyaje? Amefanya nini?
We nijibu na kuuliza Diana ni nani kwa simu yako?
Diana amefanya nini babe?
Huyu mwenye mna chat naye kila saa mkiambiana mambo na kukula na who is Diana?
Hapana babe. Unajua
Leo umekuwa wapi?
Leo umekuwa wapi?
Babe, nimekupigia nikakuambia niko kazi.
Hapana.
Na ukaniambia nikukujie unatokea church.
Hakuna, hakuna. Niambie ukweli, leo umekuwa wapi? Hizi ndio hizi text Shut up.
Mimi nimetokea kazi.
Ndio hizi text zinasemaje?
Huyu jamaa Huyu mwenye Huyu mwenye umepatana na yeye huyu ni shetani.
Umekuwa wapi? Umekuwa wapi leo ukisema Nani ulikuwa unataka kumtumia fare boda?
Mimi nimekuwa kazi.
Ni nani?
Nimekuwa kazi babe. Nimekuwa kazi. Nimekuwa kazi.
So umekuwa kazi.
Hii simu
Unaambia mtu achukue boda akuje mpatane naye, unamleta kwangu kufanya?
Mimi sijaleta mtu babe. Mbona hutaki kuniamini?
Niambie tu ukweli.
Si hii simu unakuaga naye.
Unamleta kwangu kufanya?
Si unakuaga na hii simu daily.
Hii simu nakuanga na sikatai. Si ndio hizi, si wewe ndio umeweka password hapa?
Aya.
Na nimepata hizi text kwa simu yako. Who is Diana? Niambie ukweli, Diana ni nani?
Babe, unionyeshe hiyo.
Kai, Niambie kama bado sija
Nionyeshe hiyo messages. Unanionyesha hata kitu sijaona.
Unacheza na mimi?
Sijaona hata hizo messages.
Oh, hujaona?
Sijaona, nionyeshe hizo messages.
Soma hapa. Hii ya kwanza inasema aje? Hello, tukutanie wapi? Unachukua boda ama unakuja sasa? Hizi ni text za Kai, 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 kai.
Babe, mimi sija kucheat. Siwezi kucheat. Hiyo miaka yote. Sio mimi huyo. Huyu mtu
So, unataka kuniambia every Sunday nikienda church unafanyanga ujinga kwa nyumba yangu, si ndio?
Hapana, hapana. Mimi babe, mimi siwezi kufanya.
Yaani tumekaa vizuri hizi siku zote, mimi najifanya hapa wow cheat.
Mimi siwezi kufanya hivi.
Kumbe you are there una cheat kila Sunday. Nikienda church, nikirudi.
Babe, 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 babe. Sai simu maybe.
Usijaribu kuniita babe.
Babe, sai hii simu maybe ime Save,
Excuse me.
Alikwambia anaendanga church kila Sunday.
Anasema anaenda job kila Sunday, anasema anaenda job. How comes ndo hizi text zinasema hapa anafaa kumeet na dem anamleta hadi kwangu?
Bro, lakini Hapana.
Who is Diana? Niambie Diana ni nani?
Babe, Babe, mbona unamwamini huyu?
Ah, kwani hii ni simu yake?
Ah, mbona unamwamini?
Nakuuliza, hii ni simu yake?
Mbona tukikuja na wewe tukapatana na huyu
Si ujibu tu swali. Hii ni simu ya nani?
Kwa kanisa unaombea mtu wa kurutu inafanya.
Hapana babe, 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 babe.
Yaani mimi nashinda kila saa napiga goti chini naambia Mungu saidia mume wangu abadilike akuje church. Kumbe huko kwa ufala.
Hii simu
Unaleta wasichana kila siku kwa nyumba yangu. Mbona una
Hii account sio yangu babe. Hii account sio yangu. Imehakiwa.
Okay, hii password imewekwa hapa ni ya nani?
Imehakiwa.
Imehakiwa.
Nani? Hakuna cha kuhack, hakuna, hakuna.
Bro, Babe, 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 mbona mbona unamwamini huyu?
Nimekuambia usijaribu kuniita babe.
Mbona unamwamini huyu?
I'm not your babe now.
Mbona unamwamini huyu?
Yaani hata hii harusi tunapanga twende tufanye, kumbe ni ujinga unafanya, si ndio?
Umepanga
Babe, mbona unamwamini huyu?
Nimesema usijaribu kuniita Usijaribu kuniita babe.
Hapana, mbona unamwamini huyu? Mbona tujai kosana, tumepatana na stranger kwa barabara ukamwamini.
He, sawa, tumekutana na stranger, sikatai.
Yeah. Ana akashi
Hii simu ni ya stranger ama ni yako?
Na akashika simu.
Nakuuliza aje, hii simu ni ya stranger ama ni yako?
Unajuaje kama si yeye amefake hizi messages?
Mbona hutaki kujibu swali?
Mbona hutaki kuniamini? Mbona hutaki kuniamini venye unaniamini?
Nimesema ujibu swali na kuuliza, hii simu ni ya stranger ama ni yako? Hiyo password ya ameweka ni ya nani?
Ni yangu sikatai. Ni yangu sikatai.
Ehe.
Lakini
Aya, niambie Diana ni nani mlikuwa mnaenda kumeet, umchukulie boda umlete kwa nyumba ni nani?
Babe, hizo miaka zote yenye tumekaa na wewe hiyo 3 years, mbona imefika kiwango tu tunaelekea kufanya harusi?
Hakuna kitu unania na hakuna kitu nakusikiza hata kidogo.
Kitu moja.
Unasikia?
Mbona
Hii maneno unanifanyia hapa ni ya upuzi. Jaribu kuniambia ukweli, Diana ni nani?
Hapana, babe. Babe, hapana, babe, hapana.
Usinishike, Diana ni nani?
Babe, hapana. Babe, hapana. Babe, hapana.
Who is Diana? Diana ni nani?
Babe, hapana. Hakuna.
Umwambie tu kujitetea.
Babe, hapana.
Hapana. Who is Diana? Mwambie tu vizuri. Wewe umeleo umekula Diana.
Diana.
Last Sunday ulikula Diana.
Diana sijamkula.
Mke anaenda church, wewe unaleta Mke anaenda church,
Diana Diana sijamkula. Hata simujui Diana, simujui Diana ni nani.
Na Bruce umechat naye
Au si ndio ulikuwa una chat naye unamwambia achukue boda unamtumia sijui 2K, sijui kujadi kwa nyumba leo mimi siko, hadi unamwambia hapa ati hizi nguo zangu kwa nyumba zimekubo.
Yafaa zitolewe.
Ah,
Ati alikuwa mke mkakosana.
Hapana.
Hizi ni gani sasa? Hizi ni gani?
Babe. Babe, hii simu by the way, wacha nijitetee babe.
3 years tumekaa na wewe hata hatujapata mtoto bado. So nikipata mtoto sitakuwa wasi.
Hapana.
Itakuwa wasi, utanifanyia vitu zenye hata hazieleweki.
Hapana.
Nataka uniambie every Sunday.
Nani?
Eh?
Madam, kuja hapa kidogo tu.
Yani achana nimalizane na huyu mtu mimi ana guy.
Bro, si umwelezee.
Ah,
Si ninajaribu kumuelezea yani. Unajua
hakuna kitu unanielezea hapa.
Kuja, madam, kuja hapa. Madam, kuja. Hebu nikuulize madam. Wewe unaendanga church, anakuambianga anabaki wapi?
Mi huenda church, ananiambia yeye anaenda job. Every Monday, kila siku hadi sana anasema anaenda church, anaenda kazi. Sasa how comes napata hizi text zote? Eti anatuma na fare, mara anasema nguo zangu zimembo kwake. Hizi ni gani?
So wewe amekutoa wapi sasa hivi?
Mimi nilikuwa natoka church. Tukapatana na hadi yeye mwenyewe ndo amenipigia akaniambia kuja mahali fulani tunataka kwenda nawe kwa nyumba.
So ni kama ametoka kusindikiza ule mwingine.
Sasa ametoka kusindikisha hiyo malaya yake, alafu anakuja hapa kunidanganya. Guys, wacha ni tunaenda nimalizane na huyu.
Ndio huyu basi. Malizana na yeye.
Jaribu kuniambia ukweli, Diana ni nani?
Babe,
Bro, si umwambie Diana ni nani?
Niambie. Niambie Diana ni nani?
Diana simjui. Mbona unamwambia?
Bro, si umuelezee.
Mbona unamwamini? Babe, mbona unamwamini?
Yaani hizi siku zote babe ulikuwa unanidanganya.
Kama unamwamini basi enda basi.
Yaani hizi siku zote like
Muongee naye. Muongee naye basi. Muongee naye.
Unafanya mambo.
Muongee naye, muongee naye, muongee naye babe.
Uniambie Diana ni nani? Mbona umemtumia 2K?
Muongee naye.
2K umemtumia zilikuwa za nini?
Muongee naye. Kama unamwamini huyu, Babe, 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 kama unamwamini huyu.
Nakuuliza 2K umetuma zilikuwa za nini? Nijibu.
Mi Diana simjui.
Nasema unijibu.
Simjui Diana.
Au mjui aje na ndio mtu mlikuwa mnachat na yeye sahi, hadi unatuma fare, ni nani?
Simjui Diana. Mbona mbona babe stranger amekuja? Unamwamini stranger?
Ni nani?
Mbona unamwamini stranger?
Sikiza, bro, nisikize.
Babe, mbona unamwamini bro, bro wewe toka. Unajua umenifunjia ndoa. Bro, umenifunjia ndoa. Babe, mbona unamwamini huyu?
Yaani hizi siku zote- Siendi, niko na wewe hapa, nataka uniambie.
Kama unamwamini huyu enda basi. Mbona kama unamwamini unaenda, kama unamwamini enda.
Unasema nguo zangu zimekuboo kwako, unataka kina nani wakuja wachukue manguo wazipeleke wapi?
Ah, Mi Diana
Na mimi niko nikikuombea huku na wewe pia uko kwa nyumba. Mimi niko church na kuombea na wewe pia uko kwa nyumba unaomba.
Babe, sutulie, sutulie usikie.
Niachilie, usinishike, Nimekuambia usinishike.
Sutulie usikie. Mimi Diana simjui. Diana simjui.
Diana umjui aje na umekuwa na yeye kwa nyumba?
Diana simjui. Diana si mbona
Okay, kando na Diana ni wangapi wewe unaleta Sunday?
Hapana, hakuna mimi sileta, mimi naenda kazi, naenda kazi.
Anza kutaja. Kuna Diana, ehe. Kuna Diana, kuna Amina, kuna nani mwingine?
Naenda kazi, mimi naenda kazi. Si mimi nakwambia naenda kazi.
Taja. Taja wote nisikie.
Naenda kazi. Mimi huyu mimi Diana simjui.
Yaani mimi niko church. Eh, Mungu, saidia mume wangu, Alafu wewe pia uko kwa nyumba huko unaombana na hao malaya wako, si ndio?
Kama unamwamini huyu jamaa, kama unamwamini, kama unamwamini, kama unamwamini huyu jamaa, wewe enda. Kama
Yaani ni nini mimi wasikupei?
Na mimi ni bwana yako.
Ni nini wasikupei?
Si mimi ni bwana yako.
Mimi ni bibi yako, alafu mbona unaleta malaya kwa nyumba?
Mbona una Sungekuja ungekuja uniulize
Mbona unawaleta? Nakuuliza, mbona unawaleta kwa nyumba?
mbona mtu Mbona mtu mmoja anatukosanisha babe?
Hauridhiki? Hauridhiki na mimi? Hauridhiki na mimi ama?
Mbona mtu mmoja huyu?
Hajatukosanisha. Hii ni simu yako ndo hii inaonyesha kila kitu hapa.
Mimi Diana simujui, Diana simujui.
Ukisema mlikuwa mnataka kuona.
Diana simujui babe. Diana simujui.
Tunapanga harusi.
Diana simujui.
Hata si mbali.
Mimi naenda kazi.
Next month. Eh?
Naenda kazi kuanzia Monday.
Bro, unaendea kazi ama unaenda kukulana wewe?
Naenda kazi mpaka Sunday.
Mwanamke ako huko amepiga magoti analia, Mungu bariki mume.
Naenda kazi mpaka Monday. Bro.
Wewe nao uko kwa nyumba hapo manduru tu. Oh, yes, oh, yes, oh, yes.
Naenda kazi mpaka Sunday. Naenda Monday to Sunday.
What is that, bro?
Mimi hata hii Diana simjui.
Hakuna, hakuna. Ndo hii text inaonyesha kila kitu. Ama hii ni nini?
Bro, hizi text Kama tunadanganya, what are these?
Hii ni nini?
Saa hii simu unajua hii simu inaweza hakiwa.
Na nani?
Nani amehack?
Na saa hii vijana wamekuwa vijana saa hii wamekuwa good.
Mbona yangu haijawahi hakiwa?
Ruto hawezi fanya
Mbona yangu haijawahi hakiwa?
Vijana saa hii wamekuwa nini?
Mbona?
Vijana saa hii wamekuwa nini?
Sawa, kama umeona hizo vitu ndo unaweza fanya.
Wamekuwa wabaya. Wanahaka account za mtu.
Kaa na hao watu wako.
Wanahaka account za mtu. Hapana, kama unamwamini huyu, kama unamwamini huyu, kama unamwamini kaa naye.
Kaa endelea kufanya kabisa. Siendi. Niko kwangu, natunza ndoa yangu, siendi mahali popote, niko kwangu.
Kaa naye, kaa naye. Kama unamwamini kaa naye.
Wewe ndio utatoka nao malaya zako uende ukae nao kule nje.
Kaa naye. Bro, na wewe ndio umeleta hii blanda yote.
Lakini kwangu sitoki.
Kaa kando kwanza. Nimejaa ngori, nimejaa ngori.
Unasikia? Endelea, nimekuambia kuna Diana, kuna sijui Amina.
Mimi hao watu unasema siwajui.
Ndio hizi text.
Bro, text zimejaa hapa za wanawake na hata simu moja.
Ndio hizi. Eh?
Mimi
Hata Amina
Unakataa nini?
hao watu siwajui. Mimi naenda kazi, naenda kazi Sunday to Monday.
Sijui mara Amina, mara Hizi ni nini?
Sikiza bro.
Ah, bro,
Hapa Amina amekwambia tu vizuri.
Kama unamwamini unamwamini huyu.
Sikiza Hata Amina
Unamwamini huyu.
Sasa umefanya hata heshima tulikuwa nayo kanisa hakuna sasa, hakuna.
Unamwamini huyu. Unamwamini huyu.
Naenda kuambia nini wachungaji mimi?
Unamwamini yeye? Unamwamini huyu?
Naenda kuambia nini?
Kama unamwamini, mwende naye basi.
Hata harusi tulikuwa nayo hakuna tena.
Kama mwende naye, kama Kama unamwamini babe, enda naye.
Naenda kusema ah.
Naenda kuambia nini watu?
Hizo miaka Hiyo miaka yote yenye tumekaa na wewe, 3 years.
I'm planning this, you are planning this. Ni nini unataka kwa maisha yangu wewe?
Hiyo miaka yote, hiyo miaka yote tumekaa na wewe, nimewahi kukucheat?
Acha kunishika, nimekuambia usinishike.
Nimewahi Nimewahi kukucheat?
Usinishike mimi.
Hiyo miaka yote tumekaa na wewe.
Kumbe hizo miaka zote ulikuwa unanicheat na mimi sijui. Leo ndo nimejua. Kama si hao watu mimi ningejua aje?
Miaka 3 tukiwa ndoa. So unaamini hawa? Unaamini hawa watu, si ndio? Unawaamini hawa watu.
Mungu wangu.
Kaa na wao basi. Kaa na wao kama unawaamini.
Hebu nani?
Usijaribu kuniambia hizo vitu unaniambia.
Unawaamini hawa watu. Unawaamini hawa watu.
Usijaribu kuniambia.
Unamwambia aje atuamini?
Kama kama unawaamini hawa watu.
Unamwambia aje atuamini? Bro, unamwambia aje atuamini wakati wewe ndo unacheat bibi yako?
Mimi sijawahi cheat tangu 3 years.
Sawa, maliza nini basi?
3 years, 3 years.
Basi.
3 years sijai cheat. Mbona imefika leo nikamcheat?
3 years nini? Hizo text zenye napata kwa simu yako za nini?
Eh?
Ni za hizo Wacha kuniambia hizo maneno unaniambia.
Sasa gani? Nini hiyo? Hakuna. Mbona mimi sijai kucheat.
Hizo vitu unanifanyia ni mbaya.
Mimi sijai kucheat.
Nini unafanya?
Sijai kucheat.
I'm your wife.
Sijai kucheat.
Hizo siku zote wewe niache, niache.
So unamwambia mimi siwajui hao, siwajui. Siwajui.
Hizo vitu unafanya ni gani?
Siwajui.
Imagine tunapanga harusi, tumesha plan kila kitu alafu sasa unakuja kunicheat.
Siwajui hao watu. Mbona mtu mmoja amekuja Mbona mtu mmoja
Ni nini unafanya? Ni nini unafanya? Nimesema wacha.
Tumekaa na wewe miaka ngapi?
Usiniambie kitu. Ndio nakwambia miaka 3 lakini you are cheating on me.
Tumekaa na wewe miaka ngapi?
What's that? Ni nini hiyo sasa?
Sijawahi cheat. Sijawahi cheat. Sijai na siwezi kucheat. Mbona unaamini hizo messages? Ungekuja uniface. Si ungekuja uniface.
Heshima yangu imeisha kanisani sasa.
Ungekuja. Si ungekuja uniface.
Naenda kuambia nini watu?
Ungekuja uniface uniambie.
Naenda kuambia nini wachungaji mimi?
Si ungekuja uniface. Mbona umepita kwa mtu stranger?
Unataka niitwe mkora mimi?
Ungekuja uniface.
Unapanga kitu na ina fail because of you.
Si ungekuja uniface babe. Si ungekuja uniface.
Bro, najua umekosea mke wako, ni kitu na hafu kumuomba msamaha. Umenisikiza? Fanya hivi bro. Nataka tu muombe msamaha hapa saa hizi kwanza before muongee. Muombe tu msamaha bro. Wewe bro umekulana.
Mimi sitaki kumsikia, sitaki kumsikia mimi.
Umekulana kwa nyumba, muombe msamaha bwana.
Sitaki kumsikia. Usijaribu kuniongelesha, ndio ongeleshe huyo Diana wako.
Muombe msamaha bwana.
Ndio ongeleshe huyo Diana wako na kina Amina.
Muombe msamaha.
Mimi si mtu wako. Usijaribu usijaribu kuniongelesha.
Babe, babe, saa hii siwaje nikwambie. Saa hii.
Don't babe me.
Usikie babe, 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 usikie.
Unasikia? Mimi si babe wako.
Usikie babe.
Madam, fanya hivi. Nani nipe hii nini?
Sitaki kumsikiza huyu.
Babe, basi, unampea hasira sana, unampea hasira, ushamcheat.
Ananicheat mbona? Ananicheat mbona?
Madam, fanya hivi, tulia hivi, rudi hapa. Enda pale, usikuje penye yako. Bro, songa hivi. Bro, songa kabisa. Madam, tulia tu. Wacha tuongeleshane na wewe kidogo, sawa? Tulia tu tuongeleshane kidogo. My people, mimi sina lingine. Wacha nikae na huyu msichana tu atulie tu. Tulia tu, usilie, sawa? Usilie. Usilie. My people, wacha tupatane next time. Bye bye.